Historia ya maisha ulionayo rafiki yangu ni moja ya kufanya mwenzio asogee hatua moja kwenda nyingine ya kiroho. Mungu anapokupitisha katika maisha magumu ama mapito makali, haimaanishi kwamba anakutengeneza wewe peke yako. Anatengeneza wewe na uzao wako, na wale watakaofuatilia na kusikiliza watajifunza kupitia hapo. Mfano, ukisoma habari za Yusufu, Mungu alimupitisha kwenye mapito. Alipowaona ndugu zake wamekuja Misri, akajawa na huruma, akatamani kuwasaidia, maana alikumbuka maisha Mungu aliyompitishamo kwamba ilikuwa ni moja ya elimu na kujifunza ili usogee. Mungu anapokupitia kwenye mapito magumu, usije ukadhani kwamba amesahau au amekusahau au amefanya bahati mbaya. Wengine unakuta wanalalamika, kwa nini Mungu umeniacha? Kwa nini Mungu umefanya haya niyapitia? Hapana. Mungu wakati mwingine anafanya maisha yako kutengeneza kesho ya wengine ili wajifunze kupitia wewe. Jifunze hili litakusaidia. Maisha yangu yawe ushuhuda kwako, maisha yangu yakuvushe kiroho, mapito nayoyapitia ya kwangu ya kuinue kiroho na kimwili. Mungu akusaidie na akubariki kwa jina la Yesu, amen.